Namzungumzia diwani, lakini nashindwa kumtofautisha diwani huyu na mbunge kwa kuwa yeye ndio huyo huyo, yaani ni Masiha na Kristo. Unawatofautishaje? Ni ngumu, sio? Sasa kwa bahati hiyo, ninataka nizungumzie mambo ambayo yamefanyika baadhi ya maeneo mengine nje ya Kibamba ili muone aina ya mtu mliye naye. Ernest Mgawe ninayemjua alikuwa mwenyekiti wa vijana pale kibanda cha mkaa miaka ya 2000 wakati na hamia Mbezi, tukiwa chini ya mchungaji alikuwa akiitwa Charles. Sasa Mgawe ni miongoni mwa vijana waliopigania eneo la kibanda cha mkaa kanisa lilipo leo. Kwa hiyo tukisema Mgawe ni mtu wa maendeleo tunamaanisha kata ya Mbezi. Wakati mimi nachaguliwa kuwa diwani, kuna kitu kinaitwa mfuko wa mbunge wa jimbo. Zile fedha mara ya kwanza nilizipeleka kwenda kujenga choo mwaka wa kwanza. Mwaka uliofuata Mgawe akaniuliza, Sambo, hizo fedha kazi yake sio kuchonga barabara na kujenga choo, hizo zinatakiwa ziende kuchochea maendeleo ya wananchi. Akanitoa matongotongo. Nilichokifanya nikapeleka zile fedha kwa kina mama, wakaanza kutumia kwenye kununua matenti na viti kwa ajili ya kukodishia. Nikapeleka kwa vijana wakanunua pikipiki, lakini lile wazo lilikuwa wazo la Mgawe. Kwa hivyo Mbezi nikasifiwa sifa isiyo yangu, ikapelekwa kwa, ikawa ni ya Mgawe, lakini nikabebeshwa mie na mimi nikabeba, si hakai Mbezi, si ndio? Lakini Mgawe huyu wakati kituo cha Gogoni kinajengwa, ndiye diwani aliyekuwa anatuhamasisha kutoa hata kopo la rangi. Yaani ni mtu anapenda maendeleo yake, kopo la rangi. Mgawe kile kituo pale iko damu yake ya kutosha na nguvu zake. Lakini kama haitoshi, Mgawe akiwa kwenye kamati ya fedha manispaa, kabla hajaondolewa akapelekwa kuwa mwenyekiti wa nidhamu wa halmashauri ya Ubungo. Nikapewa ile nafasi mimi, mtanisamee watu wa Kibamba, natoboa siri leo. Mgawe akacheza michezo yake anayojua huko, Benki ya Dunia ikaleta milioni 300 hapa, zikaletwa nyingine 300 zikawa 600 ili mje mletewe maji. Sasa nikisema mtanisamehe ni kwa sababu alivyoondolewa kwenye kamati ya fedha nikaingia mimi, na mimi nikaenda kufanya figisu haraka haraka, zile fedha nikahamisha. Lakini Mgawe ni kichwa kikubwa, hakuishia hapo, akang'ang'ana mpaka akapata kisima cha maji. Kwa hiyo kule ni Hondogo nadhani. Kwa hiyo pamoja na kwamba niling'ang'ana nikachukua zile fedha kwa sababu yuko kamati ya fedha, bado alifanya anavyojua yeye, nikashangaa ule mradi wa maji bado unaenda Kibamba. Kwa hiyo mnaweza mkaona mashine mlionayo ni mashine kubwa. Tunatoa Mnyika tunabandika Mnyika, tunatoa kichwa tunabandika kichwa. Na huyu Mgawe mwaka 2015 aligombea. Alipogombea hapa akawagaragaza wana CCM. Na yule tozi, yule bisho hakupewa nafasi. Si mnamjua, nimeona na picha zake, kavaa kiniwani fulani hivi, nadhani wengi mnamjua eh? Yule tozi yule, mwaka huu analo, mwaka huu analo. Mtu ambaye alishindwa kufanya maendeleo yake mwenyewe, juzi ndo anazungusha fensi ya kuonyesha hapa anaishi binadamu fulani anayetaka cheo, mwenzake alishajenga gorofa kabla kale ka fensi. Tunataka mbunge na diwani wa Kibamba anayejitambua, ambaye hata akisikia kilio mtaa wa 7 anaenda, akisikia shida mtaa wa 10 yumo. Mgawe kule Mbezi anakuja mpaka kuzika, namuuliza kwani unataka na hii kata? Kwa sababu kila penye changamoto ya wananchi yumo. Ananipigia simu, Sambo, Barabara fulani pale kwako naona haijachongwa kamanda, imekaa vibaya, nimepita na gari langu pale nimekwangua chini. Namuuliza, wewe Mbezi anakuhusu nini? Lakini ni mtu aliyezaliwa kupenda maendeleo, utamzuiaje? Watu wa kata hii ya Kibamba ambayo imepewa hadhi ya kuwa na jimbo la Kibamba, mmeletewa kijana mtanashati mwenye ufahamu sawasawa kwenye akili zake. Mtumieni ipasavyo Mgawe. Mgawe ni mcha Mungu, si mla rushwa. Mgawe ni mpenda maendeleo. Ndio maana katika umri wake mdogo anaishi kwenye kiota. Sio kama yule mwenzangu na mie, mpaka uiname chini hivi uingie ndani kama unatafuta mahali pa kujificha. Mwenzake anapanda huko juu, anaangalia usalama wa watu wake, akiwa diwani, akiwa mbunge. Nadhani huku kutakuwa kama maeneo fulani hivi ya Dubai. Na waombeni sana watu wa jimbo hili na kata hii ya Kibamba. Watu wa Mbezi tumeshaamua tunaenda na Mgawe. Tunataka diwani anayejitambua Kibamba, lakini watu wa Kibamba mkituletea Mgawe kwenye udiwani, Mgawe wenzenu wa Mbezi tunamhitaji kwenye ubunge, msituangushe. Tunaombeni mtuletee huyu mwanamume wa shoka, huyu kijana ambaye wadogo kwa wakubwa wanaweza kumfikia, sio yule mvaa miwani kama mia kwangu ya macho ya ugonjwa hii. Yule bitozi ya kwake si ya ugonjwa, ni bisho. Tuleteni huyu mtu ambaye anasikiliza watu, mtu ambaye ukitaka kumkosoa yuko tayari kukosolewa na mtu yeyote, mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Mgawe ukimfuata mheshimiwa, hata mie kuna siku naishiwa hela za mafuta kwenye gari. Napiga bomu. Juzi nilikuwa naenda Dodoma. Nikampigia simu saa 2:30 usiku. Mheshimiwa Mgawe, nataka kwenda Dodoma leo usiku huu. Sina hela ya mafuta, lakini pia gari langu sina. Nilichukua ile gari pale, nimeiona imefungwa vitu juu leo, sijui kama siku nyingine kama nitapewa. Nikapewa gari yenye mafuta full tank. Ni nani atatoa pesa yake mfukoni kukupa? Na wakati huo hajajua kama nitakuja kumnadi. Kwa hiyo sina urafiki naye wakati huo kusema nitakuja kumnadi. Anatoa kama anacho. Tunahitaji mtu anayejitoa kwa watu wenzie wenye shida.